Ule ukaribu wako na Diamond Platnumz hatuoni tena. Kwa nini?
Ukaribu upo sana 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 sana. Ukaribu upo, yani ni mtu wangu wa karibu, tunachati DM muda wote. Panapo kutokea labda kama ni show tuko wote, pakishatokea kama labda ni party tuko wote. Useme nimekuwa Aristote yule anasema na sasa hivi Aristote amebadilika. Mimi nimekuwa kiakili, nimekuwa kifamilia, nimekuwa kiuchumi. Kwa hiyo na mind zangu zime change kwa kiasi kwamba urafiki, lakini kuna baadhi ya vitu lazima nimefanya nini, nimeviweka, lazima viwe na limit. Kwa sababu wanangu wanakuwa, kuna vitu siwezi kufuata na kwenye mitandao ya kijamii. Sijui unaelewa?
Bado unafanya biashara za mawigi?
Yes. Nimetoka China juzi kuchukua mzigo wa mawigi. Wiki ijayo mimi nafungua rasmi duka kwa sababu mimi ni mtu pekee ninayeuza nywele nzuri kuzidi watu wengine.
Ulikuwa na China na kiasi gani na mzigo ambao umeuleta ni wa thamani ya kiasi gani? Hebu tuambie hapa ili tuseme bana Aristote kamaliza kabisa, kamaliza kabisa. Tunaomba utaje sifuri nyingi sana.
Hamna. Yaani wewe jaribu kufanya hesabu tu, kwa hesabu ya haraka haraka. Sasa hivi tiketi China go and return ni dola 3,000. Mimi nimeenda mimi na mke wangu. Mimi nimeenda mimi na wife.
Kwa hiyo dola 6,000 hiyo.
Hiyo ni ticket. Bado kula, sijui unaelewa. Bado transport ya mle mle, bado mke wangu amechukua hela zake, yani nimemkabidhi pesa za vitu vyake vya dukani, bado mzigo nilionunua mimi wa dukani kwangu, bado mzigo wa nyumbani kwangu wa nyumbani. Sijui wa ikulu ndogo, furniture za ikulu ndogo. Sijui unaelewa bado. Sasa wewe mwenyewe jumlisha huyu mshikaji kasafiri na bei gani?
Unaishi maisha mazuri sana. Mimi nakufollow kwenye account yako ya Instagram, naona namna ambavyo unapost nyumba yako na naona namna ambavyo watoto wako wanajiachia, wana check movies, wanacheza games na nini.
Na sina drama.
Haya maisha mazuri yanaletwa na biashara au yanaletwa na wewe kuwa karibu na mastaa mbalimbali?
Sina drama. No, kuwa karibu na mastaa hamna hela, watu wasijidanganye. Ukiona mtu yuko karibu na mastaa, hamna hela. Tuko karibu na mastaa kwa kulinda brand zetu, biashara zetu tunazoziuza ziweze kuuzika, lakini hamna mtu mwenye karibu na mastaa kama na hela. Nani sasa? Mastaa atakupa hela? Lazima ujiongeze, uwe na biashara zako. Kuwa karibu na mastaa inatengeneza ile brand. Kila unachokiuza kitauzika kwa sababu ya nini? Uko karibu na nani? Na mastaa. Kwa hiyo umaarufu wako ndio unatengeneza umaarufu pale.
Wewe ni ambassador wa makampuni mangapi mpaka sasa ambapo tunazungumza hivi sasa hivi?
Huwa nakataa. Hawafiki amount inayotaka mimi. Huwezi kunifanya mimi ni ambassador wa milioni 1 wa 500,000 alafu naisha press.
Bei yako wewe ni kiasi gani? Ni kuanzia shilingi ngapi na kuendelea?
Hawafiki bro, hawafiki bei inayotaka mimi. Mimi nina hela.